Al-Imamu Shafi'i al-Jalilu rahimahullahu ta'ala, yeye katufundisha maneno, anasema tasabbar ala murri aljafa min muallimika fa inna rusuba alilmi fi nafaratin waman lam yadhuk dhulla alilmi sa'atan tadayyaqa lidhulli aljahli tula hayati waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi wa dhul ilmi sharifun aynama wujida waman khashahu aljahlu fala i'tibara lidhatihi. Shafi'i al-Jalil anasema vumilia, tasabbar, na wizani ndio huo, vumilia ala murri aljafa, vumilia kupuuzwa puuzwa hivi na mwalimu wako. Pengine pale unapoenda kusoma dini kama unapuuzwa, utaona kama hufatishwi, pengine shekhe kama anakuringia kidogo, umefika nyumbani na kitabu mapema, yeye anakuja salamu alaikum, huyo anaondoka zake. Pengine husomeshwi, unatumwa tu, kafanye hiki. Yavumilie hayo, usikimbie. Inna rusuba alilmi fi nafaratin, elimu inatoroka kwa tabia ya kukimbia kimbia. Ukiona shekhe huyu hanifai, unakimbia, unakwenda kwa mwingine hanifai, unakimbia. Vile unavyokimbia kutoka mmoja kwenda mwingine, hukimbii wewe, ndo inakimbia elimu hiyo. Elimu inakimbia, unawachana nayo. Anasema Shafi'i, man lam yadhuki dhulla alilmi sa'atan, mtu yoyote ambaye ameshindwa kuonja maumivu, udhalili wa elimu kwa saa moja, yani kuteseka kwa ajili ya elimu kumemchosha kwa saa moja tu, tadhayyaka lidhulli aljahli tula hayati, atateseka na maumivu ya ujinga maisha yake yote. Ikikushinda saa moja maumivu ya ilmu, utateseka na maumivu ya ujinga kwa maisha yote. Shafi anasema man fatahu ta'limu waqta shababi, mtu yoyote ambaye kusoma kumempita wakati wa ujana, ujana umempita hakushughulika na kusoma, anasema fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Ukikutana naye unatakiwa kuelekea kibla useme usalli ala hadha almayit arba'a takbirati fardhu kifaya lillah. Huyu tayari kashakufa, mswalie sala ya maiti kwa maneno haya. Umu msikitini kuna maiti wangapi muda huu? Na maiti hawa kawaua nani? Yani maiti ambao hawajui kitu kwenye dini yao hadi leo, hawa wamekufa, hawa si watu hai. Ukitaka kuyapunguza ukali maneno useme ni maiti hai, yani ni maiti wanaotembea. Hawa wamekufa. Amewaua nani watu hawa? Wameuliwa na wazazi wao. Aliyewaua watu hawa ni wazazi wao. Wazazi wao hawakushughulika na Mungu kuhusu watoto wao. Namaliza kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Madhali umeua watoto wako, umeridhika kuwa hawajui kitu kuhusu Mola wao, lakini umeridhika kuwa wana degree uko chuo kikuu. Yaani mtu ana degree hajui chooni afanyeje. Ya subhanallah, mwenye degree anaingia chooni mule anakuta makaratasi. Yaani yeye anajua watu wana stanji na karatasi, ila tu zile karatasi ili ziwe na sharaf zimepewa jina la Kiingereza, toilet paper. Unaona jina hili lilivyokuwa zuri, toilet paper. Kumbe anatoka na haja tu mtu huyo, lakini anamiliki degree. Huyu kashakufa lakini anatembea. Aliyemuua ni mzazi wake. Mmeshawaua watoto wenu hadi leo hawamjui Mungu, hawamjui Mtume Muhammad, hawajui sharia. Hawa wamekufa na aliyewaua ni wewe.